Uso kwa Uso na Kaka Nasi.
Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa cha Uso kwa Uso. Yes, ni kipindi cha uchambuzi wa majina mfanano. Utakuwa nami mchambuzi, mbobezi, mkufunzi kwa mbali, mchochezi. Leo katika Uso kwa Uso tutakuwa na Mose Iyobo akiwa na Moni Centrozone. Bila kupoteza muda, Mose Iyobo na Moni Centrozone wamekutanishwa na Mo. Huyu ana Mo ni, huyu ana Mo Ze, wote ni Mo. Kwa hivyo basi tunawakutanisha kama majina mfanano. Tofauti na kufanana kwao kwa mwanzo wa majina yao ambao ni Mo, pia wana mfanano wa vitu vingine. Kwa mfano, Moni Centrozone na Mose Iyobo wote kwa pamoja walishawahi kupolwa wapenzi wao. Huyu Mose Iyobo alipolwa mpenzi wake, mpenzi wake akahamia kwa Handsome. Lakini Moni Centrozone mpenzi wake alipolwa akaenda kwa tajiri mwenye mihela. Kwa hiyo wana historia moja ya mfanano kwamba wote wameshawahi kupolwa wapenzi wao hadharani hivi hivi. Kingine, Moni Centrozone na Mose Iyobo wana utofauti kidogo. Wakati Moni Centrozone ana kasura fulani hivi keupe, lakini ana sauti la kiume akiunguruma. Huyu wajina wake Mose Iyobo akiwa ana sura ya kiume kabisa, sura ngumu, sura nyeusi, lakini cha ajabu ana kasauti kakike fulani hivi. Ni hatari lakini salama. Huku kwa mwejina wake Moni Centrozone akiwa ana rangi white, white dent inawaka, lakini akiwa ana lisauti nene kabisa la kiume, oya wewe usinizingue hivyo yani. Kwa hiyo utofauti wanao, pia mfanano wanao. Sasa basi, kati ya Moni Centrozone nani ni bingwa wa kupolwa mpenzi? Hiyo ni homework. Don't miss. Tutaonana. Bye.
Uso kwa Uso na Kaka Nasi.